Halo ndugu zangu, mwaka umeisha, mwaka umeanza, hivyo kazi ziendelee. Hapa tuko shambani, shamba la mahindi. Mahindi haya ni mbegu yake ni aina ya tumbili, tumbili F1 419, inazaa watoto wawili wawili. Asante sana ambaye umesha subscribe katika chaneli yetu, na kama we ni mara ya kwanza kutazama video zetu, tunakukaribisha na subscribe, comment, like na ushare na ndugu zako wengine, wakaribishe katika chaneli yetu ipendwa kabisa, ambapo utapata maarifa ya kilimo, kanuni bora za kilimo. Hapa ndo mahala pake. Samahani kidogo, sauti imeenda na mwaka, ila nitajitahidi kuirudisha. Asante sana. Tunatembelea hii shamba letu, tunasema mbolea ya kwanza katika shamba ni mguu wako. Usipende kuagiza mtu, usipende kupiga simu ukiulizia maendeleo ya shamba lako. Nenda we mwenyewe shambani, tembelea, kaangalia hali ya mazao. Haya, asante. Wewe ulikuwa ni utangulizi. Somo la leo ni wakati upi uanze palizi. Kwanza kabisa, moja ya kanuni bora za kilimo ni kuanza palizi mapema. Hakikisha unaanza palizi mapema. Sasa mapema ipi? Ndio hii ambayo nakwenda kukuelekeza hapa. Baada ya mahindi yako kuota, utahesabu wiki 2, halafu unaanza palizi. Haijalishi magugu yameota au hayajaota. Kwa mfano kama sisi unaona hapa shamba ni jeupe kabisa, hamna magugu, lakini tumekwisha anza palizi kwa sababu tumehesabu wiki 2 na tunafata kanuni za kilimo bora. Sawa? Haijalishi magugu yameota au hayajaota. Maana katika kupalilia sio kwamba tunapalilia tu kuondoa magugu, bali tunapalilia magugu vile vile na kudistabo au kusumbua mbegu za magugu ambazo zimeshamea. Ukishazisumbua hizo mbegu haziwezi kuendelea kuota, zitakufa. Hivyo unashauriwa upalilie hata kama magugu ni machache au hayajaota kabisa. Ndiyo maana ya kupalilia mapema. Anza palizi mapema. Baada ya kusema hayo, nakutakia mafanikio mema katika huu mwaka mpya wa 2025. Na wewe ni kama mara ya kwanza kuangalia video zetu katika chaneli hii, ninakuomba usubscribe, ushare na kucomment. Na kama una swali, namba ya simu hapo unaweza ukachukua na ukatucheki WhatsApp. Kama una maswali tutakujibu. Kilimo bora na ushauri, lima kwa tija.